Na kaunti zile zingine zetu zote. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, Aisha yuko area, si ndio? Nataka munisikize. Huyu mama Aisha Jumwa, huyu ni dada yangu kabisa wa kuzaa na kubebana na yeye, tuko pamoja. Sikizeni, huyu Aisha Jumwa simuwachi, mimi natembea na yeye bega kwa bega, sawa sawa. Juzi juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Tutengane ama tuungane? Wale wanakubali tuungane sote, nione kwa mkono. Ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Na sababu hiyo ndio nimesema huyu Salim Mvurya sasa nimempatia kazi ya kutafuta waegezaji, mambo ya biashara, mambo yale mengine ya kuhakikisha ya kwamba tuko na industrialization ama viwanda. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuwachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Watu wa Malindi, mnanielewa? Very good. Sasa niwaulize nyinyi, wacha niwaulize maswali. Nani alifanya Aisha akakuwa waziri? Sasa maswali yenu ni ya nini? Si mimi ndio nimemfanya Aisha akawa waziri? Sasa nyinyi ndio mnajua kupanga ama mimi ndio najua kupanga? Oh, nyinyi tulizeni boli bwana, tulizeni boli. Tuko pamoja? Tumeelewana? Lakini mnakubaliana tuungane sote, tushirikiane sote, tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Ndio hivyo, mimi nataka niwashukuru.